Ndiyo amtafutie mke wake. Wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhunna. Na wale wake zenu wachelea uasi wao na matachari yao kwa waume zao, jambo la kwanza, ngazi ya kwanza, watoleni mawaidha. Yameshindikana, wahameni katika malazi. Kuhama kuendelea hivyo mpaka mwezi mzima kusizidi. Hakusikia, basi wapigeni. Mtume akasema hapo kwamba ni pigo ambalo lisiokuwa usoni. Mwanamke huwa apigwi sehemu yote, kwa sababu hii sehemu ndio huenda poda na wanja. Hii sehemu kwa mwanamke ni haramu iende kovu la kichwa au kovu la kijiko. Akipaka poda usiku atakuwa sawa kiburuburu. Unajua kiburuburu ndio anageuza rangi. Akikaa kutai mwanamke mweupe, kile kijiko alimpiga hapo kovu lake leusi, anakuwa na madoa madoa kama kenge. Hapana, wala tadhrib alwajh. Na ila Mtume aliporuhusu kupiga, huyo akaja mwanamke unipiga, huyu Mtume akalikataza la kupiga mwanamke huyo. Hizo ndio njia za kumwelekeza. Kama ulikuwa unampa chai ya maziwa, mbona leo kuswali wewe? Mimi nipate uvivu leo, kesho au ni maziwa. Akiamka kesho anaona chai ya rangi itaweza kuniuguza pressure, ataacha, ataokopa. Mimi naamua kule kesi Bujumbura, nimeshaamua kesi nyingi miaka 30. Pako mtu wale watu kutoka madarasani mwanzo mwanzo, akaja darasa kumsikiliza, akasikiliza, akavutiwa. Wanafunzi tunapataje? Tukaenda Nyakabiga tusikia darasa, kesho litakuwa wapi? Anazoea. Na yeye akazoea. Akamwambia mke wake, la haula, tumesikia darasa kwa Sheikh, kumbe mimi kuishi na wewe. Kama uswali mama watoto takupata la. Akaamka asubuhi akamwambia, utaswali sasa, niondokee ni swali nini? Mpaka nenda masoko. Akamwambia sasa mimi siachi rasio, siachi chai. Jamaa akatoka akajendea zake, akuacha chai. Akamwambia watoto wangu njoo mkae. Huwa baba hakuna mtu mpuuzi kama yeye. Huyu hafai. Akamwambia mtoto wake mkubwa akanunue kopo la Nido lile kubwa. Anunue na kopo la Blue Band. Anunue na sukari. Wakaunga mkate ule mateka na kile kopo. Kumaliza kula akaacha ile Nido pale juu ya meza na kopo la Blue Band. Yeye akuja saa 10 kutoka kazini. Mama watoto, nani kakuzawadia hii? Zawadi kutoka wapi? Akasema zawadi kutoka wapi? Wewe si umenikomesha kama nisinywe chai leo. Angalia sasa chai mikono miwili, pale chai yako mkono mmoja. Wallahi alikutaika. Anahuzunika. Mwanamke utamkamatia wapi kama hakupasa kumkamatia yeye ndo anakuweka? Wewe ndio Mario. Ndio maana anakupasua. Utafanya nini? Hawezi kuishi bila yeye. Akitombokea mama, mama nibembeleze. Mama yako unaishi naye, utamfahamu mama yako ndio mke wako. Ukiharamisha mgongo wa mke wako sana mama yako na ndio utoe kafara. Sasa vipi? Na huyu ndio Uislamu. Arrijalu qawwamuna ala nisa, laisa an-nisa'u qawwamat ala rijal. Wanamume ndio wasimamizi wa wanawake, ndio wako na masulia, wako na responsibility, wana majukumu ya kuamrisha wanawake. Akaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallama, ayat mraa, mwanamke yoyote, sallat khamsaha, atesali sala zake tano, waswamat shahraha, na akafunga mwezi wake wa Ramadhani, wa ata'at zawjaha, na akamtii mumewe. Allahu akbar. Futihat laha Abwabu jannati thamania fatadkhulu fi aisha. Allahu akbar. Mwanamke yote ataswali swala zake tano, akaswaumu mwezi wa Ramadhani. Waislamu, bali tuko hapa, mtu asielewa Qur'ani ataona kwamba kuna mgongano hapa. Huku anasema aumbwe kiongozi, mkombozi ataishi ardhini, huku anaamrishwa akaishi peponi. Vipi? Vipi? Tazameni Qur'ani, kitabu hakina batili, wala ukiona kinagongana ujue wewe ufahamu Qur'ani, maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na maadui wa Islam leo wanapekua Qur'ani, inataka Waislamu tupige mbizi na tuwe na wajuzi na tuhudhurie vikao vya elimu ili tubainikiwe na mambo mengi ambayo wayatumia watu wasioelewa Qur'ani kuwababaisha Waislamu. Na mazungumzo yanaendelea hapa, tunazungumza kwa kifupi maisha ya Adam peponi. Turudi sasa, kwa nini alienda peponi alafu tena baadaye ndiyo atolewe peponi arudi duniani, na ile hali lengo la kumuumba lilikuwa aje kuishi duniani. Panatokea maadui Waislamu swala kama anza kuulizeni, kuna swala kama tatizo Kigoma, deba ya ajabu wa Kristo na Waislamu. Nilikwenda kutoka Burundi kwenda Kigoma, padri mzungu ndio anachezea Qur'an, anaambia kitabu chenu kinagongana sana. Mara Mungu wenu anasema khalaqa samawati wal ard fi sittati ayyam wa qaddara arzaqa fi arba'ati ayyam, mara anasema fi saba, mara anasema sita, siku sita, mara siku nne aliomba kadiria riziki yake, mara siku mbili. Zile aya akazigonganisha, ikawa tatizo. Kwambia Qur'ani hamna batili, wala kwa aya za Qur'ani hazipingani, bali zinaeleweshana. Anaweza kuja mtu akatea Uislamu ili aya kwa ni tatizo. Qur'ani yetu inasema kwamba ameumbwa Mungu, anataka kumuumba Adam, kaambia malaika ili aje kuishi ardhini. Hapa tena ilikuwaje tena ende peponi, akatuleta peponi aje duniani? Vipi Qur'ani yetu? Si kuna mgongano hapa? Hapana. Fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun, waulizeni wajuzi wenye kumbukumbu ya vitabu ikiwa ni ya mjui. Tayib, baba yetu Adam tayari kwa Mungu mmeona maisha yake, kuumbwa, kusujudiwa, Ibilisi kukataa, kulaaniwa, na Mungu anamwambia namna gani? Nenda ukaikee peponi wewe na mkeo, mle huko peponi matunda yote ila tunda moja, huyu mti, illa hadhihi shajara. Na hapo pia, ndugu Waislamu, kuna watu ambao wanachezea kitabu cha Mungu. Wanasema hilo tunda ni mzaituni, wengine hilo tunda waliambia asikutane yeye na mke wake. Ndoa maana yake ni kuhalalisha utupu wa huyu kwa huyu na utupu wa yule kwa huyu. Itakuwa ndoa gani? Uskun anta wa zawju. Zawaja maana yake alioa mke wa mtu, itakuwa ni haramu na mke wake kukutana. Tena Mwenyezi Mungu ni mfasaha, aite tendo la ndoa, aliite mti. Hii ni balaa. Mwenyezi Mungu mfasaha kuliko wafasaha wote, na mtume wake mfasaha wa Arabu. Lugha, nielezeni, mtu alifundisha wa universite, wa sekondari, Wa primary na wa maamuma. Alikuwa mtume akiwalingania watu hivi, unaona wote anaweka sawa sawa. Akija mtu kumuuliza swala anamtizama vile alivyo. Kama ni mtu wa mashambani mjinga, anaona huyu nikimjibu hizi nani hataelewa, fahamu yake iko chini, wale mabedui watu wa maporini. Akija mtu ana niveau ya sekondari anamuuliza, anamjibu sawa na niveau yake. Akija mtu wa university anamjibu sawa na elimu yake. Siku moja, ndugu Waislamu, kuonesha kama mtume hata mabedui walikuwa wale Aarabu anawafunza sawa na ujinga wao. Huyu ni nabii msho. Huyu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu alimtayarisha kweli. Allamahu albayan, Mwenyezi Mungu alimfundisha ubainifu. Akaja mtu wa mashambani, kaja na mke wake. Tizameni katika sababu za kuteremka hii aya, fi ayi suratin ma shaa rakaba. Kaja na mke wake bedui na mtoto mdogo, kaja kwa Mtume, ya Rasulullah, mtizame mimi Mwarabu, huyu mke wangu Mwarabu, analeta mtoto Mwafrika. Vipi mimi si Mwarabu nikazaa mtoto mweusi? Mtume akaona huyu ni mpumbavu. Kumwambia kama Mungu anaomba anavyotaka atanielewa. Ewe kiongozi wa umma, tunasoma Waislamu sasa si walinganiaji, njia za mtume za kulingania. Alikuwa akiwasemeza watu sawa na akili zao. Mtume akaona watu wa mabedui mara nyingi hufuga wanyama, akamwambia wewe hukupata kufuga wanyama? Ule akasema mpaka hivi ninayo, nina farasi. Leo ulifuga farasi? Aseme mpaka hivi uko nao, wana rangi gani? Akamwambia wale farasi wote wana rangi, wengi nyekunda nyekunda na wachache watoto watoto, wote wana rangi moja. Sema hapana, wanazaa wengine wenye weusi na weupe, mistari madoa madoa. Wale wekundu wanazaa wenye madoa madoa. Katika farasi wale nyumbani kwako, akasema yeye. Sasa wewe unaonaje? Hao farasi wanazaliwa watoto watoto wa madoa madoa walitoka wapi? Akasema labda kule katika asili wale wa mwanzo walikuwa wababu zao wako na hiyo rangi rangi. Akasema sasa sunono na wewe katika wababu zako walikuwa Waafrika wa mweusi, ndio maana umezaa mtoto Mwafrika na umeshakuwa Waarabu. Ule bebi alifahamu vizuri sana kwa huyu mfano wa Mtume, akaenda amekina hii. Lakini Mtume angetumia ona fadhila za Mungu, Mungu ana uwezo, anafanya hivi, yule angekanusha wala siangemuelewa Mtume. Na mifano mingi Waislamu tunaweza kumuuliza bwana Mtume wenye mstari wa chini na mstari wa juu, alikuwa kuwafundisha watu, na anapotoa mawaidha msikitini anazitumia fani za kumwelewesha aliyesoma na yule akusoma na mwenyewe alisoma kidogo, wafahamu. Hakuna shule Waislamu katika shule zote kuliko shule ya msikiti. Wallahi Waislamu, tupatiane fursa siku moja nikuelezeni ubora wa misikiti. Msikiti ni shule inamsomesha baba, mama, mtoto, mjukuu, wote wako pamoja. Hapa tuko mtu na mtoto wake amepokea wote, babake kama yuko amepokea ni, lakini shule zingine zote, ima shule ya watu wazima waende wazee peke yao, shule ya vijana waende vijana peke yao, shule ya kina mama waende kina mama peke yao, ila shule ya msikiti ndiyo shule ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Watu wengi wenyewe wakusoma maskini walikuwa wanatumia hiyo term, nikaweka vizuri na nikaweka vizuri, hakupanda ndege, hakwenda Saudia. Ile term Burundi hivi hakuna.
Ilishapotea, kaulizeni watu. Tulifanya deba kuhusu hiyo termu. Darasa la Mtume wakati sana. Na basi Waislamu tusimamie hapo inshallah. Allahumma aqsim lana min khashyatik ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Allahumma mati'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma abqaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.